Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Tamu ligi kuu England leo. Lakini nyota Rashford kulisha wanafunzi kwa wiki 6. Hongera sana Rashford, kijana mdogo huyu na anatoa mrejesho kwenye jamii. Hizo ndizo habari kubwa za michezo na burudani katika gazeti Tanzania Daima.
Michezo na burudani, gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwisho unaonekana namna hiyo, na hapa kuna taarifa kubwa inasema JPM waahidi neema kwenye michezo, na taarifa nyingine inasema Boko akiri kuwa wana kazi ngumu na Mbwana Samatta kurudi mzigoni. Nikiingia ndani kuweza kujua nini ambacho kimeweza kuandika ukurasa wa 23 michezo na burudani, gazeti Uhuru, mrithi wa Luhago aomba sapoti Yanga na Yanga JKT Tanzania hapatoshi. Ehe, haya nimehitimisha namna hiyo.
Habari za michezo burudani, gazeti Mtanzania katika ukurasa ule wa mwisho. Habari zikiwa zinaonekana namna hiyo. Habari kubwa pale katika ukurasa huo wa mwisho ni katika ligi kuu bara leo, Yanga JKT Tanzania, kazi haitakuwa rahisi. Lakini Simba watamba, hakuna wa kuwazuia kutoa ubingwa. Tambo hizo za kimichezo. Lakini ikiingia ndani kabisa katika kurasa hizi za ndani, habari za kimichezo katika ligi kuu England kurejea leo. Kuna dondoo za usajili kule Ulaya. Ukipata gazeti hili Mtanzania utapata hizi tetesi za usajili timu mbalimbali, Manchester United, lakini pia Barcelona, Chelsea, Man United, Juventus, PSG. Utapata dondoo hizo za usajili kule Ulaya. Lakini habari nyingine, Morrisson aomba radhi Yanga kwa utovu wa nidhamu. Jambo jema hili kwake Morrisson. Lakini Simba watamba, hakuna kuwazuia kutoa ubingwa. Lakini Polisi Tanzania yaiandalia dozi nene Lipuli. Lipuli kwa bila shaka mmesikia hilo. Polisi Tanzania wameandalia dozi nene. Na hii timu bwana inafanya vizuri ya kule mkoani Kilimanjaro. Gwambina yaja na hesabu kama Simba. Yanga JKT Tanzania kazi haitakuwa rahisi. Nyota na Mungo ataja kilichowaponza Tanga. Katika ukurasa ule wa 2020, mafunzo ngazi ya kati mikono Agosti 12, lakini Matata kukomaa na mabeki. Mwanahamisi ataka mabao mengi Simba. Lifikiri Mwanahamisi Yusuf wa Wapo Radio na Shalom TV.
Yule kwetu.
Aha, hilo ni gazeti Mtanzania, habari za kimichezo.
Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wake wa michezo na burudani inaonekana namna hiyo, na hapa anasema Yanga yatamba kuiadhibu JKT na kocha Mbelgiji kuendelea kuwapa shangwe mashabiki wa timu hiyo huku akijiimarisha kuelekea. Taarifa hiyo imeishia namna hiyo, na JPM awapongeza Stars wasanii na Chama akiongeza mzuka Simba. Ehe, haya na ligi kuu Zanzibar kurejea Juni 24 ni habari za michezo na burudani, gazeti Nipashe ukurasa wa 23, na Mwadui yaifuata Simba kwa tahadhari umakini, na Waluguru original wana Morogoro yetu. Haya, tumeachana na taarifa hiyo michezo na burudani, gazeti Nipashe nimehitimisha.
Na gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, katika ukurasa ule wa mwisho, habari kubwa pale ni JPM ahidi makubwa sana michezo. Habari njema hiyo kwa wana michezo na wana sanaa. Lakini Yanga kuikabili JKT Tanzania leo, na Simba hesabu zao sasa kwa Mwadui. Nikiingia ndani kidogo kuzitazama hizi habari za michezo na burudani, gazeti Habari Leo katika ukurasa wa 23, katibu mpya Yanga ahidi utendaji uliotukuka, lakini beki Gwambina awaza ligi kuu, Morrisson aomba radhi Yanga, na ukata wa iandama AFC. Ukata huo AFC timu ilitisha sana miaka ya nyuma kule Arusha. Ndivyo ninavyohitimisha habari. Naam, lakini zaidi corona imetufanikisha kuishi maisha magumu. Hii sio habari ya michezo. Hilo ni gazeti Habari Leo, habari ya michezo na burudani kwa siku ya leo, na ndivyo ninavyohitimisha upande wangu.
Haya. Michezo tumehitimisha namna hiyo, michezo na burudani. Sasa tuelekee moja kwa moja katika tahariri za uhariri. Mkononi mwangu na gazeti Nipashe, maoni ya mhariri anasema 2020 tuachane na wabunge mizigo, 2020 tuachane na wabunge mizigo. Ni maoni yake mhariri gazeti Nipashe.
Wabunge mizigo hatari sana. Tahariri ya mhariri gazeti Habari Leo ni katika ukurasa wake wa 6. Mhariri anasema namna gani?
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.